Ulipokuwa wapi? Wapi ulipokuwa? Ulikuwa unapajua hata ulikuwa unapajua? Hata ulipokuwa ulikuwa upajui. Kama huwezi kupajua hapa, hata kule ulipokuwa hupajui. Lazima upajue hapa. Maana watu tunaenda viwango kwa viwango, hatua kwa hatua, utukufu hadi utukufu. Tujue Mungu yupo anayebadilisha, anayenitoa hela ni chini, ananiketisha na wafalme. Na wewe amekutoa chini, amekuketisha na Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Neema ya Kristo lazima ijae kwetu. Haleluya. Mtembeo wa Mungu si wa kitoto. Mtembeo wa Mungu lazima ufuate. Ngoja mtoto anaposoma shule, vile unapomwandaa mtoto anawahi kwenda Sunday, anawahi kwenda nursery, unamtengeneza, unamvalisha, unamtafutia usafiri, anakwenda. Hata sisi katika maisha ya kiroho tunaanziaga nursery, tunakuwa viwango hadi viwango. Mungu anatufundisha neno hadi neno. Watumishi wa Mungu wamebarikiwa kutufundisha maneno. Tunasikiliza na maneno tunafanya. Ni sawa sawa mwanafunzi anaposoma, anaanza chekechea mpaka anafika PhD kwa sababu alikaa akamsikiliza mwalimu wake. Sasa mwalimu wetu tunaye hata Roho Mtakatifu. Ibada ilikuwa nzuri, imekusaidiaje ibada nzuri? Ibada nzuri inakuhamisha. Ibada nzuri inakuwa na mtembeo na wewe. Ibada nzuri unatembea na maneno yale Mungu ameachilia siku hiyo. Maana ni neno la baraka Mungu ameliachilia kwako siku ya leo. Aliposema leo mtembeo lazima utembee na mtembeo. Aliposema maneno ya kinywa lazima ubadilishe maneno ya kinywa chako. Aliposema akili zikombolewe lazima akili zikombolewe. Ukija kanisani njoo kama mwanafunzi. Ukija kanisani subiri kusikia topic ya siku hiyo ni topic gani. Ukija umejiandaa na notebook yako na Biblia yako na kalamu yako, unakaa mkao kusikiliza leo Mungu anasema nini. Leo kuna topic gani ambayo itanifundisha mimi? Leo kuna topic gani itakayonifungua mimi? Leo kuna mtembeo gani nitakaotembea nao wiki nzima? Nataka nitembee na Bwana. Nataka nitembee na Bwana, kila nilichosema nitembee nacho. Unashika neno udondoshe hata neno moja. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana atanyamaza kama utembei pamoja naye. Lakini ukitembea pamoja naye, Bwana hawezi kukaa kimya. Akanifundisha hata kama umekosea, lakini umekosea kwa bahati mbaya, atatuma malaika aje kurekebisha makosa yako. Ndio utaanza kusema yule ametenda dhambi, alitenda dhambi sawa. Mungu analitolea utukufu kwa yule aliyekosea, alafu akarudi akatubu, akawa tena akatembea katika njia ya Mungu. Maana Mungu akiangalia tumekosea kila siku anaweka hukumu hukumu, tungekuwa tumekaushwa na umeme. Mungu atageuza mjumbe kuleta habari njema. Kwamba ulikuwa unaenda wrong, sasa badilika njia zako. Nyoosha mtembeo wako na Mungu ili ufike katika hatua. Mtu mmoja akiponywa lazima akumbuke ameponywa. Mtu mmoja akitendewa lazima akumbuke ametendewa. Mtu mmoja akibarikiwa lazima akumbuke amebarikiwa. Lazima ukumbuke ulibarikiwaje. Lazima ukumbuke uliponywaje. Lazima ukumbuke nini Mungu alitenda kwanza kwako.
Sijui bila